Kuna faida nyingi sana zinazopatikana kutokana na majengo ya shule. Kwa hiyo mtoto unakuta hata ana hamu ya kwenda shule, shule nzuri inavutia, ya kisasa. Masoko pia tunatoka kwenye masoko ambayo ya vichochoroni, unaingia sokoni, una uhakika kupata huduma zote katika soko moja. Usafi, watu wanavaa uniform za kuuzia. Kwa hiyo kusema kweli unapendezesha. Tunatoka kwenye shamba, yani tunaingia kwenye mjini na maendeleo ya kisasa. Bandari pia, maana ilikuwa hapa ndo utoke mpaka uende uamke alfajiri, utoke uende zako mkoani. Lakini hapa siku hizi saa 12 kweupe, unapanda kibajaji chako mwenyewe mpaka bandarini. Alhamdulillah, tunashukuru. Barabara tuzitunze, nyumba tuzitunze, mashule tuyatunze, masoko tuyatunze, kwa sababu sisi ndio tunafaidika. Ikishajengwa humuoni rais hapa wala waziri kuja kukaa sokoni. Kwa hivyo vitu ni vyetu sisi watu wa Wete, kwa hiyo tuna kila haki ya kuvitunza na kuvienzi na sisi yani kuvilinda, hasa tukiona mtu anafanya uharibifu tu vile, kwa sababu ni vyetu sisi wenyewe na vinatupa faida sisi wenyewe. Kwa hiyo unatoka unajua baba anakwenda sokoni, unajua maanake anakwenda sokoni, unajua ukifika unamkuta baba kakaa sokoni, maanake unajua baba yuko kazini, sio yuko kama kichochoroni kajificha au mchafu, yani rasmi hasa kusema kweli.